Majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, saluti majeshi. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Makofi na vigelegele na shangwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku njema, siku ambayo Bwana ameifanya. Mtunga Zaburi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Nimesema haleluya. Iko furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mtu mmoja alipotea, alidai haki na urithi wake mapema, akatokomea kwenda nchi za mbali, akateseka huko. Lakini wakati mmoja akili kamjia kwamba nyumbani kwa baba yangu, hata kama nimekosa, yanipasa kurudi. Biblia inasema alipozingatia moyoni, akarudi nyumbani kwa baba. Haleluya! Kwa sababu nyumbani kwa baba kipo chakula. Amen. Kwa hiyo mchana wa leo baba yetu yuko tayari, naye si mwingine, ni baba tunayempenda. Haleluya, haleluya! Yeye ndiye askofu wa jimbo la Dodoma, katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima duniani. Bwana amemtia mafuta, nalo neno. Mungu akitaka kumsaidia mtu haleti fedha, anatanguliza neno. Maana hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Haleluya! Kwa hiyo mchana wa leo lipo neno la Jehova, na atakaposimama kulituma neno, ile homa na shida na matatizo yaliyokuandama yatayeyuka. Haleluya! Naomba uliyekaa jitie nguvu, simama na shika kitambaa chako ama mtandio ama chochote mkononi, ili tumlete baba yetu. Wakati baba anakuja, utapiga kelele za shangwe na remo na vifijo, utafanya fujo takatifu wakati anakuja kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya! Yende makapase tete. Yes, Lord.
Baba, katika jina la Yesu. Umetupa upendeleo na neema ya kuingia katika nyua zako. Wakati wengine wanakwenda kwenye majumba yao ya kifahari na kustarehe siku ya leo, wewe umetuleta tuje tustarehe mbele zako. Wakati wengine wanakwenda kwa waganga wao na wachawi wao, wewe umetupa kuja kwenye malango yako ili ututunze, utufundishe, utuishe na kutuongoza katika njia tutakayokuendea. Baba, ninakurudishia sifa, nina utukufu, heshima, uweza na mamlaka, kwa maana vyote ni vyako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kama tungalikuwa na Mungu mwingine asubuhi ya leo, tungalimwendea huyo, lakini kwa sababu wewe ni Baba, tumekuja ili tupate upendo wa Baba. Tumekuja tukae miguuni pako kama watoto uliowapenda. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi wewe Mungu wa wokovu wetu. Tunakurudishia sifa na utukufu, heshima na mamlaka zina wewe milele na milele, kwa maana hakuna Mungu mwingine juu mbinguni, duniani, katika nchi, chini ya nchi, kuzimu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe unatawala, wewe unaokoa, wewe unafufua, wewe unaponya, wewe unatakasa. Roho Mtakatifu, tunakualika asubuhi ya leo uchukue nafasi yako, uongee na sisi. Nena nasi Bwana, kwa maana tuko tayari. Na mimi ninaomba kama chombo, utumie akili zangu kuwaza, utumie kinywa changu kunena, miguu yangu kutembea, mikono yangu kutenda mambo ambayo jicho alijaona wala sikio kusikia. Baba, ninaomba sasa, watu wako tumejiandaa. Ninachukua mamlaka juu ya kazi zote za kuzimu, kuzimu na malaika zake, malaika wa giza pamoja na jeshi lao lote, viumbe wote wa rohoni na viumbe wa mwilini, ninawaamuru kwa jina la Yesu, sasa mtulie kimya kwa lengo la kusikiliza neno na kusikiliza habari njema ya wokovu ambayo imekuwa kwa watu wote, ili ule mwisho uje. Baba, ninakutukuza tena, ninakuhimidi tena. Asante kwa sababu uko hapa, katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja ampigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wana Wasafu, mkiwa mmesimama pale, ninaomba ugeuke kulia na kushoto, toka kwenye kiti chako pale, wasalimie watu wawili watatu, waambie siku ya leo utapata raha sana. Kama wewe ni mgeni, umefika kwenye hii nyumba ya Ufufuo na Uzima kwa mara ya kwanza kabisa, sisi wana Ufufuo na Uzima tunakupenda, na haya makofi na vigelegele ni kwa ajili yako. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni. Hebu ongeza tena sauti ya vuvuzela kwa ajili ya wageni wetu. Namna hiyo. Hebu nisikie kigelegele cha Kiyahudi kwa ajili ya wageni wetu. Wageni tunakupenda, ujisikie uko nyumbani kwa Baba, na siku ya leo Bwana wa majeshi atakuhudumia. Kabla sijafundisha asubuhi ya leo, ninataka nitoe roadmap ya mwezi wetu wa tatu, ni jinsi gani ambavyo tunataka kwenda. Cha kwanza, leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wanawake wote uliyeko hapa na ambaye hayupo hapa. Niwapongeze sana kwa ajili ya siku yenu. Sasa sisi tuliona ya kwamba siku kama ya leo itakuwa na vurugu vurugu nyingi, na baadhi ya wenzetu hawapo kwa sababu wako kwenye sherehe za wanawake kule serikalini na kwenye mashirika mengine. Kwa hiyo tuliona sisi tuadhimishe hii siku tarehe 29. Tarehe 29 itakuwa Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa tatu, na wiki hiyo yote itakuwa ni wiki ya wanawake, watakuwa wanashuhudia, watakuwa wanaongoza ibada zote na mambo mengine mengi ya kushangaza. Kwa hiyo hebu nisikie makofi na vigelegele tena kwa ajili ya wanawake. Wanaume, piga makofi sasa kwa ajili ya wanawake, kwa sababu ni siku yao, wala usiwaonee wivu. Kwa hiyo Mungu awabariki wanawake wote. Hiyo tarehe 29, wiki inayoanzia Jumapili kabla ya tarehe 29 itakuwa ni wiki ya wanawake. Kwa hiyo mtafanya kila kitu, tutawaachia madhabahu, mtahubiri, sisi tutakaa tunawasikiliza. Haleluya, haleluya. Lakini kingine kikubwa kabisa ni kuhusu siku ya Ijumaa Kuu ambayo itakuwa tarehe 3 mwezi wa 4. Tutakuwa na ibada ya watendakazi ya jimbo.
Tutakuwa na ibada, watendakazi wote wa jimbo zima kutoka kwenye wilaya zetu zote watakuwepo hapa jimboni. Alafu hiyo itakuwa ni mchana. Alafu usiku wa tarehe 3 tutakuwa na ibada kubwa sana ya kusifu na kuabudu. Mimi nakucheki tu, unajionea wivu hata wewe mwenyewe. Si waongeze makofi na vigelegele kwa ajili hiyo. Kwa maana hiyo, na uzuri kwenye ile ibada ya watendakazi, baba yetu askofu mkuu wa makanisa yote ya Ufufuo na Uzima atakuwepo hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo dunia itakuwa hapa. Amen. Kwa sababu hiyo ninatoa nafasi kwa watu wale ambao wangependa kujiunga na darasa la watendakazi, unione leo baada ya ibada, ili siku hiyo usipitwe. Itakuwa siku nzuri sana. Itakuwa siku nzuri ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Siku ambayo itaacha kumbukumbu ya kudumu kwenye maisha ya kila mtendakazi. Lakini pia ule usiku, ile praise and worship itakayopigwa hapa itaacha kumbukumbu ambayo hakuna mtu yeyote alishawahi kuiona. Mnasikiaga tu ibada, tulishawahi kufanya moja ile ya Thanksgiving na ilikuwa nzuri. Lakini ile sasa, unajua ile ya Thanksgiving tuliandaa, afu tukakaribisha karibisha watu, alafu wengine waliokuja walikuwa wana wa Asafu tu. Lakini this time wale watendakazi wakimaliza ibada ya mchana watakuwepo tena kwenye ibada ya usiku. Kwa hiyo tutakuwa Dodoma itakuwa ina shamra shamra. Dodoma itakuwa imetaaruki. Ufufuo na Uzima tutakuwa tumetamalaki mji. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana yatatokea siku hiyo. Kwa hiyo mwezi wa 3 pamoja na mwezi wa 4 ni miezi mizuri sisi kwetu. Kwa nini? Sasa hivi wenzetu wa mama mwingine wanafunga, na sisi tuliotoka kwa mama mmoja na sisi tunafunga. Jambo hili linaifanya dunia kwa namna fulani hivi iwe na kaubaridi fulani, especially Tanzania. Lakini kwa wale wenzetu walioko nchi kama za Mashariki ya Kati kule na Mashariki ya Mbali, hawana amani, wanapigana. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunga ni jambo zuri kuwaombea wale wenzetu. Amen. Vizuri kuwaombea Waisraeli na watu wengine ambao wako kwenye zile nchi ambako kuna vita vita zinaendelea kule. Ni muhimu kama mtu wa Mungu ujue ushindi wa Israeli mwilini ni ushindi wa Wakristo rohoni. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulipokelewa na Mungu. Biblia inasema sisi ni kama mzabibu mwitu ambao tumefanyiwa implant, tumepandwa kwenye shina la Israeli. Hii inamaanisha ya kwamba kama siku ya kwanza tu Yesu alipokuja, Israeli wangempokea Yesu wote kabisa, sisi tusingekuwepo leo. Lakini pia kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka akawaambia waliokuwa Uyahudi ya kwamba Roho Mtakatifu akiwashukia watakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi, anasema na miisho ya nchi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu yule aliyeshuka pale akatufikia na sisi huku. Haleluya. Kwa hiyo jambo lolote linalowapata wale ndugu zetu ni jambo letu. Kwa hiyo unapoomba maombi yako binafsi, ombea sana Israeli. Amen. Amen. Unayenielewa? Amen.
Hiyo jitahidi kuombea Israeli. Kwa mwezi huu wa tatu na wa nne, pengine mpaka mwezi wa tano kule, ni miezi ya sisi kunyenyekea na kumwomba Mungu na kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli ili Mungu awasaidie kushinda zile vita zinazoendelea, ingawa na ndugu zetu ambao wana msingi wao kwenye mila za Kiarabu nao wanaumia. Kwa hiyo wote tuombe. Baba yetu Askofu Mkuu Dr. Josephat Gwajima alitushauri, na mimi ninaomba nisisitize kwa wanangu hapa ya kwamba usishadidie haya mambo. Sisi kama taifa hatuna sababu yoyote ya kushabikia, kwa sababu wanapopigana kule Wakristo wa Tanzania wanaumia na Waislamu wa Tanzania wanaumia. Kwa hiyo jirani yako hata kama ni Muislamu akiumia, kwa culture ambayo tumeijenga kwa Tanzania, na wewe utaumia, si ndio eh? Kwa hiyo sio mambo ya kushadidia, ni mambo ya kukaa magotini ukamwomba Mungu. Amen. Kwa hiyo unapopata nafasi, omba, omba kwa ajili ya wale ndugu zetu, omba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ombea viongozi wetu. Lakini kikubwa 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 zaidi kabisa kwenye mwezi huu ni somo ile ambalo nalianza leo. Hebu andika somo letu. Somo letu, kufungua vifuniko vya kichawi. Kufungua au kufunua vifuniko vya kichawi. Kwa sababu vifuniko viko vingi sana, vinazidi aina 20 ya vifuniko tutakavyoviangalia. Nitapenda somo hili tulifundishe mwezi mzima. Haleluya. Kwa hiyo mwezi huu wa tatu ni mwezi wa kufunua vifuniko vya kichawi. Unaweza ukaliita somo hili kufunua vifuniko vya uovu. Kufunua vifuniko vya uovu. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ya 28 mstari wa 14. Kufunua vifuniko vya kichawi au kufunua vifuniko vya uovu. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 28 mstari wa 14. Nataka nianze hili somo la kufundisha mwezi huu wote, mwezi wa tatu, kwa andiko hili. Kama umefika pale nisikie amen. Kama umekwisha kuandika nisikie amen. Na ninaomba utulivu, watoto wanaotembea tembea wakae watulie, kwa sababu nataka ili somo lieleweke, na alafu tutafunua vifuniko. Kila baada ya kufundisha hili somo utashangaa jinsi ambavyo vifuniko vinaweza kuwazuia watu, lakini utashangaa jinsi watu watakapofunguliwa. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye. Biblia inaonyesha ya kwamba tangu mwanzo shetani hakuwa anaitwa shetani. Shetani alikuwa ni malaika aliyepakwa mafuta mbinguni, na kazi yake ilikuwa ni kufunika. Biblia inasema ulikuwa kerubi afunikaye. Afunikaye maana yake nini? Ya kwamba huyu malaika alikuwa ni kama malaika wa mapambo. Ukiona akifika mahali Kama kuna kauovu kanatokea pale na Mungu anataka kutembelea mahali hapo, alikuwa anapafunika panakuwa pazuri, kunakuwa na utulivu. Alikuwa ni malaika ambaye anaweza kubadilisha kitu kibaya kikaonekana kizuri. Mazingira mabaya ambayo hayapendezi yakaonekana kuwa mazingira mazuri. Kwa hiyo huyu ndiye aliyekuwa malaika wa ngazi yake kama kerubi, ndio waliokuwa wanaweka mazingira ya mbinguni yaonekane mazuri. Ya kwamba mtu ukifunuliwa hali ya mbinguni, ukifunuliwa kuona mazingira ya mbinguni, utatamani uone tena. Kwa nini? Kwa sababu makerubi huwa wana tabia ya kufunika. Kama ingekuwa ni leo tungewaita wapambaji. Kama ingekuwa ni leo walikuwa wanatengeneza, kama ni nyumba inafunikwa, inakuwa nzuri, inapendeza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu malaika sasa alikuwa kule mbinguni. Biblia inasema alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye akiwa yuko mbinguni. Lakini Biblia inaendelea pia kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 33, anasema Mungu mwenyewe anaonyesha ya kwamba hata duniani akitaka kuja huwa anawaandaa watu ili msipitwe na matukio mbalimbali. Kwa hiyo anatuma malaika kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Lakini sasa malaika huyu alipokuwa kule mbinguni moyo wake ukainuka. Ndiyo maana kwenye Biblia hii anasema kabla uovu haujaonekana kwa shetani alikuwa kerubi kule. Lakini pia Biblia inaendelea inasema alivyoonekana na uovu akatupwa katika nchi. Alipotupwa katika nchi baada ya kuasi, alianza kutumia ule uweza wake wa kufunika vitu duniani. Kwa hiyo anao uwezo ambao akifunika kitu anaweza akakifunika kisionekane, na anao uwezo pia akikifunika kitu kikaonekana kama ni kizuri hata kama ni kibaya. Kwa hiyo kwa sababu alikuja anao ule uwezo, na kwa sababu Mungu akimpa mtu kipawa huwa hamnyang'anyi hata kama akikosea. Huyu shetani alipokuja duniani akaanza kutumia kile kipawa chake cha kufunika. Alipoanza kufunika, anaangalia huyu mtu anamtumikia Mungu, anamfunika, anamwekea vifuniko vibaya vibaya. Anaonekana mtu mwingine anakwenda kwa shetani kwenda kuomba msaada. Kuna wale watu ambao wanatoa kafara ili shetani awasaidie. Watu wengine wanaenda mpaka kuzimu kwenda kuomba wapate favor ya shetani. Unaona mwanasiasa anataka ashinde uchaguzi, anaenda kwa shetani, anatoa kafara ya watoto wake au kafara ya nafsi yake yeye mwenyewe, anafunikwa na upendeleo, anafunikwa na mvuto. Anapokuja kufanya kampeni, kila mtu anamuona kana kwamba huyu ni mtu mzuri, lakini kumbe ndani ni mwovu, ila amefunikwa kishetani.